Haitakiwi furaha ipotee moja kwa moja. Kwa hiyo lazima uendelee kumaintain furaha yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatafutwa, Tito. Lazima utafute furaha kwenye ndoa yako. Wewe mwenyewe uone sababu ya kutafuta, mume aone sababu ya kutafuta furaha, mke aone sababu ya kutafuta furaha, sisi wote tuone sababu ya kutafuta furaha. Nafikiri mume ana bidii ya kutafuta amani na mke wake, mke ana bidii kutafuta amani na mume wake. What will happen? Sasa lakini wote kama hatuna mpango wa kutafuta amani ni shida. Na amani sasa haipatikani kwa mtu mmoja. Yaani mke awe na bidii ya kutafuta amani, mume asiwe nayo, hawezi kuwini. Maana sasa anatafuta amani na wewe afu uko tayari kumpa ushirikiano. Au mume anatafuta kuwa na amani na wewe mke haumpi ushirikiano, hawezi sasa kuwa na amani bado. Yaani lazima ziwe ni pande zote mbili. Yaani mume awe na kiu ya kuwa na amani na mke wake, mke awe na kiu ya kuwa na amani na mume wake. Yaani lazima haiji kwenye upande mmoja kwenye swala la amani. Lazima wote tutafute kwa bidii kuwa na amani kama tunda, kama tiba za kuponya ndoa zetu. Amani inatafutwa tena kwa bidii. Na mfalme wa amani ni Yesu Kristo. Huyo tukimkaribisha kwenye maisha yetu anatupa amani.